Tunaweza hii Shinyanga hii, ukiwakusanya na Waislamu kama wako milioni 1 sijui au milioni 2 mathalan, kisha ukamfanya kila Muislamu kwa mwezi atoe shilingi 10,000 mara hao Waislamu milioni 1 au 2 mathalan, kisha ukaijumlisha hiyo mara 12, ukaizidisha mara 12, utapata hela nyingi kwa mwaka. Baada ya miaka 2 5 tunapata hela nyingi sana, tukajenga hospitali, tukajenga chuo. Tunazungumzia masuala ya maendeleo. Ndio maana nashukuru wale watu walioanzisha ile jumuiya ya muungano wa misikiti mingapi sijui, Misikiti 8, wakaamua kufanya maendeleo, wanachangishana katika kila wiki, na kila wiki anachangiwa msikiti huu, wiki ijayo msikiti mwingine, msikiti mwingine.
Minane.
Hakuna jambo zuri kama hilo linafaa kuigwa.
Allah.
Mashehe mliokuja na Waislamu mliokuja kutoka sehemu mbalimbali, igeni mfano.
Allahu Akbar.
Hata nyinyi kutoka pwani pia mwige, maana watu wa pwani napenda sana kuona kwamba watu wa bara hawajui jambo bana, na wao wazuri. Watu wa pwani tumezoea kupiga kahawa maneno mengi. Ndugu zangu na Sheikh Musa, Sheikh Alhadi, yule Sheikh Shabani pale nyuma, watu wa pwani watupu hao. Sheikh wa Dodoma, Sheikh Mpewa. Kuna jambo la kuigwa popote, unatakiwa uige. Hili jambo zuri, mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana jambo hili, na nawapongeza inshallah kwa kazi nzuri sana hii mlioanzisha. Na tena jambo lingine kubwa, hawajagombana kwa pesa mpaka leo. Wakati bakora zinanuka misikitini kwa sababu ya pesa. Kwa sababu ya duka moja tu labda iko nje hivi au mawili, utapigana bakora mtindo mmoja. Ama mabwana wameanzisha mpaka leo hawajagombana juu ya pesa. Jinsi walivyokuwa imara, wamelipanga jambo lao na limepangika na linakwenda vizuri. Na waombea Mwenyezi Mungu awathibitishie na watengenezee mambo yao yakae vizuri, na wajalie na sisi tuweze kuiga mfano wao.